Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Hamisa Mobetto bwana.
Mrembo wetu huyu bana, mwana mitindo, fashionista.
Hamisa Mobetto, nasikia baada ya Zari kuondoka asubuhi, tumeweza kuwaletea kwamba alikuwa kwenye sehemu fulani hivi ambayo hatukujua pale awali kwamba yuko wapi, lakini alikuwa anasema kwamba no stress, alafu alikuwa anasikiliza ngoma ya Wizkid, eh?
Kwa ni wapi? Ngoma ya Wizkid, No stress.
No stress, hana mawazo, yuko na good time.
Sina mawazo. Okay.
Sasa hivi bwana, unaambiwa kumbe Hamisa yuko Mtanzania.
Bana, wanakwambia watu ni baada tu ya Zari the Boss Lady kupanda pipa.
Hamisa yuko Mtanzania.
Ilikuwa ni jana, jana ndo kaondoka. Ni jana au juzi?
Jana
Akili ishavurugika ndugu yangu. Jana ndo walikuwa jana ndo aliondoka.
jana jioni.
Jana ilikuwa ni jioni?
Jioni jioni hivi.
Aliondoka jana, kumbe bana na mtoto Hamisa.
Ni akakwea pipa.
Kumbe naye jana hiyo alikwea pipa.
Jamani, sasa hivi nini maana nini bwana? Waambia wanasemaje kwa kuhusiana hiyo situation?
Mambo ni mazito bana. Watu wakwambia, wanasema kwamba kuna kitu kaenda, kuna mtu kule kamfuata bana.
Alafu nasikia mara anasema mara ile dili sijui aliliomba kwa lazima
Alikoelekea. Nasikia bana lile kuna, unajua kuna dili la mboka la nini ni pedi, taulo za kike.
la pedi.
Yeye bana lile dili aliliomba kwa lazima ili azime kiki ya nani? Ya Hamisa. Ya, so ya Zari, kwamba uwepo wa Zari ya kwamba ili ya trend, ndio maana alisema kwamba atakuwa na press conference kesho saa ngapi, watu ili wawe macho kumsikiliza ni nini kinachoendelea, kwamba lile dili aliliomba kwa lazima ili aweze kuzima kiki ya Zari the Boss Lady kuja Bongo.
Okay. Wanakuambia kalipo milioni 2.
Akalipo milioni 2. Mara wanakwambia kwamba mara nyingi sana waga sometime anaombaga madili. Watu wa Mbeya sasa wakaambia anaombaga madili mpaka bure ili azime kitu fulani ambacho kinachoongelewa sana mtandaoni kwa wakati huo. Akasema da, mbona mambo ni mazito sasa, kwamba kuna kitu kinachoendelea mtandaoni. Ni hatari sana kwamba yeye
Wanaongea ni ndugu zake Hamisa.
ndugu yangu wale wataalamu wa nini?
Wakuperuzi.
Kuperuzi au kupekenyua mambo, kwamba acha nitafute huku na huko na vita mpaka nakuja najua ukweli kwamba isee, unajua kuna kilichotokea ni nini? Ile dili la taulo ilikuwa ni moja mbili, Hamisa alilililia kwa lazima ili ile dili ilikuwa sio lake, alilililia ili azime, ili azime kiki ya Zari kuja Bongo, lakini bado ikafanyaje? Ikafeli, ikabuma. Akasema, mbona jamani, mbona haya mambo mnatoa wapi nyie jamani? Mbona mnachonganisha watu jamani, eh? Kwa manake alifanya hivyo kwa lazima, akaita na press conference ili kwa sababu watu waliamini, kwa sababu hata ukija ukaangalia haraka haraka Hamisa uwepo wa Zari, alafu akaja akasema hivi kesho nakuwa na press conference, watu si mtakuwa mnasema anaenda kuongea nini? Hamisa anaenda kuongea nini? Hamisa ni mzazi mwenzie na Diamond, alafu Hamisa Zari yupo Tanzania, anaenda kuongea nini? Kwa watu lazima muwe makini. Lakini akajikuta ile issue haikufika mbali sana.
Unaambiwa bwana, baada ya Zari kuondoka Bongo, Hamisa Mobetto akakwea pipa kuelekea Turkey.
Uturuki. Nchi za watu. Kwamba jana tu yeye kwenda hivi na akaenda Uturuki. Mbona ni hatari sana. Mbona ni hatari sana mambo haya.
Turkey.
Takei. Kwa Kiswahili tuna, au ni wazungu. Sisi Waswahili tunasemaga nipo Uturuki. Nipo Uturuki tunakula burudani, lakini wazungu wanasema takei. Tak. Hatari sana ndugu yangu. Mtoto kaenda kula bata.
Alafu huu mtaa unaitwa Istanbul.
Istanbul.
Wachache wana tunaelewa haya mambo.
Hatari sana.
Huu mtaa alioko Hamisa Mobetto unaitwa Istanbul.
Istanbul. Yupo na nani? Yaani
Istanbul. Alafu anasema kwamba I'm here for a good time, not a long time. Yeah.
Yaani yupo kwa ajili ya kula burudani kwa muda fulani, kwa muda fulani kakula burudani na sio kukaa kwa muda mrefu.
I'm here for good time, not for
Good time. For long time. Da. Hawa mastaa wetu hawa ndugu yangu ni hatari sana.
Istanbul. Takayoko.
Kwa hiyo manake ameenda na nani? Wale wa Mbeya wanasema kama hivi, tutawaambia kaenda kamfuata nani kule, kapelekwa na nani? Kwa maana watu wanajua. Au ndo ule mshikaji wake mpenzi wake kwa sababu kwamba ana mpenzi mpya, nipo kwenye mahusiano sasa hivi, au ndo kampeleka kule kwenda kula burudani.
Wenda.
Kamba baby, chagua nchi yote unataka tukatembee. Sija kufika, nataka tuende Turkey. So okay. Nice. Napenda sana ile nchi ya burudani sana. Twende. Kwa mtoto akawa amepeleka bana kule. Unaona kavaa barakoa.
Huyu hapa anasema kwamba niazime koti dada. Hamisa Mobetto akaja akasema nitakupa lote. Mwingine anasema kwamba ukirudi usaini dili jingine, ukae ukimaliza nenda ukale break Canada.
Timu Hamisa ameanza kupata nguvu.
Kwamba ukirudi Ukimaliza
Sasa ndili jingine. Nenda kale, nenda Canada kapumzike kwanza siku 3.
Karibu time.
Sasa hii pia ataitoa lini sasa? Mbona yuko busy na bata?
Inawezekana haipo.
Mambo ni hatari bana. Olo ni olo tunasema bana, anakula burudani. Unajua maisha ni mafupi sana, inabidi sasa sometimes uenjoy, yaani ufurahie kipindi ulichopo. Kama ukipata nafasi ya kuenjoy, enjoy basi. Kula burudani. Kwa mtoto ameamua kwenda, ameenda kwenda Takei.
Huyu hapa anasema kwamba tuulizie jina la Hamisa Kituruki linaitwaje tujue. Mpe salamu Emil pamoja na Kamel.
Watu hawajua. Timu Hamisa mna nguvu sasa hivi. Wana nguvu.
Emil pamoja Na Kamel.
na sina nani? Kamel. Au ndo wasanii wa kule?
Sijui.
Au ni wacheza movie?
Huyu mwingine anasema kwamba Chop Life Gang. Chop Life what?
Kama mwenzenu timu Zari mnajifanya bosi wenu amekuja Tanzania afu anarudi kule South.
Life
Mimi nakuwa people nenda Uturuki nataka tak Takai.
Takai. Roberto hapa amekuja na kusema kwamba you know, alafu akacheka. Umeanza kwamba usishike shike hizo nguzo, bado corona ipo huko. Kwa sasa kwamba we na wewe upo vizuri. Zari Hamisa kwamba yupo Zari Hamisa yupo. Umesahau walivyokuwa wamepeana ubarozi. Mwingine anasema kwamba pambaneni na hali zenu mkikumbuka kwamba amkimbie kwa ripi, kwani ubalozi Hamisa aliupata nchi ya nini? Ya Kiminya au hapa hapa Bongo. Anasema kwamba sema mmeishiwa, mmechoka, mnatafuta wa kumalizia hasira. Chefu maana gani?
Yeah.
Kwa sababu kwamba Hamisa mimi nampenda jamani, mpaka najikuta sina amani. Kwa sababu kwamba nasikia Uturuki kuna viatu vizuri sana. Tuletee Hamisa Mobetto bwana.
Hamisa anagizwa kwa sababu yupo nchi za watu.
Kwa sababu kwamba my pretty lady, welcome to Takei. How I wish kwamba how I wish you could fly to Razamil. Razamil. Anasema kwamba and yes, Takei has a lot of stuff, amazing stuff for everyone, especially beautiful lady like you. Sending lots of love from me. Huyu mwingine anasema kwamba msalimie Haran Sultana.
Watu wa Bongo bana, kila nchi wapo.
Anasema kwamba msalimie Kamal Sodi.
Na mimi msalimie Klush Kamal.
Anasema kwamba msalimie Nihan na Emel huko. Mwingine anasema kwamba kuna tetemeka huko mama litakupitia. Huyu mwingine anasema kwamba my all time crush, enjoy and check out business opportunity over there. Sasa kwamba jamani mimi ni mtoto. Mwingine anasema kwamba kura raha mama Mobenga. Sasa kwamba nimeota tumekupokea airport ukiwa na shemeji yetu bilionea wa Dubai. Sasa sijui ni kweli au la. Kwa sababu kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza na maisha ya ndoa, uchumba na urafiki kwenye ukurasa wetu. Okay, anatangaza biashara. Kwa sababu kwamba lots of love to Hamisa. Kwa sababu kwamba enjoy sweet darling. Kwa sababu kwamba nisalimie Nihan na Emil. Mimi nasema kwamba Hamisa cha uzuri wangu. Enjoy mama. Kwa sababu kwamba enjoy baby girl. Mwingine anasema kwamba enjoy, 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 enjoy. Malavu kama yote. Kwa sababu kwamba Hamisa yake wewe jibu hata mara moja basi nione raha mie.
Sikia burudani.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.